Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, katika silsila ya leo, katika mwendelezo wa kipindi ambacho kwamba kinachomzungumzia yatima katika fiqh ya Kiislamu, ni kwamba tuzungumzia masala ya ad-da'wa ila istiqlali mali al-yatimi wa tamayuzihi, yani kutotumia mali ya yatima na wala kutochanganya mali ya yatima kwa mali ya yule mtu ambaye kwamba mali yake hayako safi, ili aweze kuchanganya apate kula au apate kufanyia mambo mengineyo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim atuambia, wala ta'kulu amwalakum wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, musile mali yenu au mali yao kwa mali yenu, hiyo ni dhulma iliyo kubwa. Aya hii utapata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawatahadharisha wale mawali na wale al-awsiya hatari ya kuchanganya mali ya yatima katika mali yao, mali ya yatima katika mali yao, kwa sababu mchanganyo wa mali ya yatima katika mali ya wale mawali ama maausiya huleta riba au huleta riba, shaka, huleta shaka kwa kutoweza kupambanua mali ya yatima ni yapi, kwa kutoweza kupambanua mali ya yatima ni yapi katika mali za wale mawali na ausiya. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawa asema, wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, kwamba mali yao mayatima na yenu yasichanganywe ili mupate kula kwa njia ambayo kwamba sahali, kwa sababu mutakapofanya hivyo ni huban kabira, ni huban kabira. Kwa hivyo utapata Allah Jalla Jalaluhu amekataza hivi kwa maaulia na kwa maausia, mchanganyo wa mali ya yatima kuchanganywa katika mali yao, ili wapate kunufaika wale maaulia na mausia na mali ya mayatima. Na inapotokea kufanya hivyo huwa ni huban kabira, huban kabira. Ukisoma tafsiri ya Zamakhshari asema masala ya la taakulu amwalahum ila amwalikum au wala taakulu, asema ay la tattafiquha ma'aha, ay la tunfiquha au afwan, ay la tunfiquha ma'aha wala tadhummuha ma'aha fil infaqi hatta la tufarriqu baina amwalikum wa amwalihim, musiyatoe mali ya mayatima pamoja na mali yenu, au musiyafumbe mali ya mayatima pamoja na mali yenu, bimaana kuyachanganya. Tafahamiana, ili kukafikia ya kwamba hamuwezi kupambanua mali ya yatima ni yapi na mali yenu ni yapi. Hii aya imekatazwa kukusanya mali ya yatima na mali ya wali au mali ya usia, kwa sababu utaleta shaka wakati panapotumiwa yale mali ya yatima. Ibn Jarir asema aya hii ilipoteremka kwa mapokezi ya Hasan kuhusu mali ya mayatima kuchanganywa na mali ya wale mawali au mali ya wausia, maswahaba walichukizwa na mtanganyo wa mali ya mayatima na mali yao.
Akawa yule wali ambayo kwamba anayemsimamia yatima huondosha mali yake na mali ya mayatima, bimaana huyatofautisha mali yake huyaweka huko na mali ya yatima huweka huko. Likawa zito kwa wale mawalii, wakaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, wakaelezwa Bwana Mtume Muhammad kuhusu yale ambayo kwamba yanaofanywa. Bwana Mtume pale pale akawaambia kupitia neno ambalo kwamba Allah Jalla Jalaluhu aliyowateremshia kwa ile hali ambayo kwamba wale mawalii wa mayatima wakawa wameseparate mali yao na mali ya mayatima. Mwenyezi Mungu akamwambia, wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khairum wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, wanakuuliza mambo kuhusu na mayatima, ishu ya mayatima, waambie ewe Muhammad, kuwafanyia wema ni kheri, kuwafanyia sulhu ni kheri, kuchangamana na wao ni kheri. Wa in tukhalituhum, na ikiwa itatokea muchangamane na mali yenu na mali yao, fa ikhwanukum, ni ndugu zenu, bimaana ni ndugu zenu. Hapo utapata aya hini. Ilipokuwa kwa masahaba imekuwa uzito aya ambayo kwamba wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, kwa kuchanganya mali yao na mali ya mayatima. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akaleta ule usahali. Almuhimu ni kwamba yule ambaye kwamba anayechanganya achanganye ikiwa ana ufahamu ya kwamba haya ni mali ya mayatima na wala hataki kufanyiwa maovu. Qul islahu lahum khairun, kuwafanyia wema ndiyo kheri, kuwafanyia wema ndio kheri. Bimaana ikiwa utawafanyia ovu kwa yale mali ambayo kwamba ni mayatima uliochanganya kwako, innahu kana huban kabira. Huban kabira ni maana ya ithmun adhimun au ithmul adhim, huwa alithmul adhim. Huban kabira ni maana ni dhulman, ay dhulman. Huban kabira bimaana huwa dhanbul adhim. Kwa hivyo ni maana utakapochanganya yale mali ya mayatima kisha ukayala kwa kupatiliza kwamba yamechanganywa na mali yako kwa njia ya kumdhulumu yule yatima, innahu kana huban kabira. Ikiwa utayachanganya mali ya mayatima lakini wafahamu kwamba yatima hataki kudhulumiwa, ukawa unampa chake na chako kinachanganywa kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, fa ikhwanukum fi din, fa ikhwanukum fi dini, kwa sababu dini imetukataza kula mali ya mayatima kwa njia ambayo kwamba isiyokuwa ya kheri, kwa sababu yu'tabaru jarimatan. Ukila mali ya mayatima kwa njia ya kumdhulumu yu'tabaru jarimatan, na hawezi kula mali ya yatima mtu yoyote isipokuwa ni yule mwenye moyo wa ugonjwa, yani mgonjwa wa moyo, sio mgonjwa wa moyo wa ambao tunashuhudia sasa, la, moyo wake umejaa uchafu, moyo wake haujamjua Allah Jalla Jalaluhu, moyo wake haujamjua Bwana Mtume Muhammad, wala moyo wake haujaujua thamani ya yatima, ndiye ambaye atakula mali ya yatima. Lakini yule ambaye anafahamu yatima cheo chake katika Uislamu, yule ambaye anafahamu yatima vile alivyoelezwa na Al-Qur'anul Karim na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatoweza kula mali yatima, kwa sababu ajua kuna madhara makubwa ambayo sharia imekataza kula mali ya mayatima. Ajua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewawekea makemeo wale mawalii wanaosimamia mali ya yatima wasile mali ya mayatima kwa njia ya madhara, dhulman wa udwanan. Ajua na yule ambaye kwamba atakayekula mali ya yatima na suul aqiba wal masdar wal masirul bais, kwa yule ambaye kwamba anakula mali ya mayatima na mwisho muovu na maregeo ambayo kwamba yasiyofurahisha. Wakawa huchanganya mali ya mayatima na wakala, kul islahu lahum khairun. Na wafahamu yule ambaye kwamba anayekula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, innama yakuluna fi butunihim naran innal ladhina yakuluna amwala alyatama innama yakuluna fi butunihim nara. Watu kama hawa wanaoelewa aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutoweza kuwapata wao wanakula mali ya mayatima, kwa sababu wafahamu dini inamsimamia vipi yatima, Lakini yule mgonjwa wa moyo utapata yeye hajali chochote, yeye yuwala, yeye ndio yamdhulumu yatima, yeye ndio yuwapatiliza. Ndio Mwenyezi Mungu akaeleza, wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuonyesha aya ambazo kwamba zimekuja kukataza kula mali ya mayatima kwa njia ya kumdhuru, Mtume akasema kuwaonyesha wale wanaokula mali ya mayatima na akawatahadharisha wale wanaokula mali ya mayatima, bali lile tendo la kula mali ya mayatima likawekwa ni katika kabair, madhambi makubwa, katika sab'ul mubiqat, kwa hadithi ambayo kwamba iliyopo Mtume akasema ijtanibu sab'ul mubiqat, qila ya Rasulullah wama hunna, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Akaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yapi hayo mambo saba? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo saba, dhakara fiha wa aklu mali lyatimi, na kula mali ya mayatima ni moja katika sab'ul mubiqat, katika madhambi yenye kuangamiza. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye amekuja akatutahadharisha kula mali ya mayatima kwa kiegezo kwamba tumeyachanganya katika mali yetu tukawa twatumia kwa njia ya madhara, ama waweza kuyachanganya lakini ukawa unakula mali ya mayatima billati hiya ahsan, billati hiya ahsan, kwa sababu Allah jalla jalaluhu amekuja kutueleza katika Al-Qur'anul Karim katika nyasia ambazo ameziweka katika Suratul An'am. Kwa hivyo mali ya mayatima yasichanganywe na mali yetu, na ikiwa yatachanganywa basi tusile kwa njia ya kuwadhulumu, tuwachukulie qul islahu lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, bali tusichukue mali ya mayatima tukayaona haya mali ya mayatima ni mazuri kushinda mali yetu, tukaingiza pale ili tuondoshe ule uovu wa mali yetu, ama tuchukue yale mazuri tukawania yetu yakawania mayatima mazuri, yale maovu tukawalimbikizia wale mayatima. Ni makosa, ni makosa. Na hii ni tabia ambayo kwamba ilikuwa zamani katika ujahilia, wakawa wanachukua mali ya mayatima kuwekeza katika mali yao baada ya kuona yale mali yao si mazuri, ili waweze kuyasafisha mali yao kupitia mali ya yatima. Au bali wengine huchukua mali ya mayatima mazuri wakakaa nayo, maovu wakawapa mayatima. Ndio hali ambayo kwamba iliyokuwako sasa. Kwa njia hii ikaja ikakatazwa, wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, wapeni mayatima mali yao, wala msichukue yale mali ya mayatima ambayo ni mazuri mukaingiza katika mali yenu ambayo ni machafu, ili mali yenu yapate kusafika. Au mkachukua mali ya mayatima ambayo ni mazuri mukayabadilisha, mukayatoa yale machafu yakaenda kwa mayatima, yale mayatima ambayo ni mazuri yakawa kwenu. Hili mtakapofanya, innahu kana huban kabira, ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa. Kwa hivyo ni kila ambaye kwamba anayefuatia vipindi hivi vyetu ni afahamu ikiwa ana yatima chini yake na ana mali, ikiwa ameachiwa na mzazi wake aliyekufa akarithi, au ana mali kwa njia ambazo kwamba zimezowekwa kama tulivyoeleza jana, ima kwa njia ya dia au kwa njia ya hiba au kwa njia ya wakfu au kwa njia ya nini khazanatu ya serikali, Baitul Mal mfano. Basi ni afahamu yakiwa mali ya mayatima ni mazuri, usichanganye katika mali yako, lengo la kusafisha mali yako yawe mazuri nayo pia. Ama usibadilishe mali ya mayatima kwa kuwa mali yako ni mabaya ukampa yatima, innahu kana huban kabira. Ni kazi ambayo kwamba iliyokuwa katika ujahilia. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawa anakataza auliyaul amri na ausiya wasiwe na tamaa kwa jambo kama hile. Kufanya jambo kama hili itakuwa kwake yeye ni hatari, kwake yeye Ni dhambi kubwa anayoifanya. Na istibdal katika hii ni aya wala tatabaddalu imekuja kwa maana nyingi. Maana yake la tubaddilu alharama min amwali nnasi bilhalali min amwalikum, usibadilishe mali ya haramu ya watu katika mali yenu, bimaana mali ya haramu kaingiza katika mali yenu, yani kuifanya mali yenu ni halali, kwa kuwa imeingia katika mali yenu yawe ni halali. Au kula mali ya mayatima ambayo au watu ambao mali yao ni haramu kuliwa. Safahamiana, si ndio? Mali yao ni haramu kuliwa mkahalalisha. Na hivi ndivyo anasema Imamu Suyuti bikalimati alharam. Imamu Suyuti katika neno lake lengine asema kwa kuwa yatima amepewa cheo na Al-Qur'anul Karim, kwa yule ambaye kwamba anayemlea basi awe na hurma ya kwamba ile mali yake pia ina cheo, mali yake ina cheo. Kwa hivyo usile mali yako mali yake ya halali ukawekeza katika mali yako ya haramu, au mali yako ya haramu ukachanganya na mali ya halali ili mupate yale mali ya haramu yawe ni halali kupitia yale yatima na mengineo. Neno la kwanza. La pili ni mawali kuchukua kizuri katika mali ya mayatima wakayabadilisha na maovu katika mali yao, ili iwe ni ismun bi ismin wa ra'sun bi ra'sin, yani kwamba mali yamechangamanika yawe ile ya halali yao na yako ya haramu yakawa yamechanganyika pahali pamoja. Au usile mali ya mayatima kisha ukasemaza kwamba nitamlipa baadaye. An la takulu mala al-yatimi salafan ma'a iltizami badalihi ba'da dhalik, kwamba utalipa baadaye. Na Imamu al-Qurtubi ametaja masala haya kwamba jahilia zamani waliokuwa hawana dini walikuwa wakifanya kazi kama hini, wakichukua mali ya mayatima mazuri wakichanganya au wakibadilisha na mali yao machafu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawakataza. Khitabu ya Rabbani imekuja kukataza kabisa kubadilisha kiovu kwa kizuri, kiovu kwa kizuri, na yawazungumzia wale ambao kwamba wana fikra za kijahilia kwa leo wasifanye mambo kama haya, kuingiza mali yao machafu kwa mali ya mayatima au kula mali ya mayatima kwa njia yoyote ambayo iweyo, njia yoyote ambayo kwamba itakao kuwa. Kwa hivyo hii ni khitabu ambayo kwamba inanasabiana jahiliyatuna alhadir allati tukalu fiha amwalu alyatama bishatta alwasail wa shatta alhiyal ragma riqabihi ad-dawla ala alyatama almuqassir. Aya hii imekuja kumkataza yule mjahili wa kileo ambao anakula mali ya mayatima kwa shatta alwasail, kwa njia zozote, kwamba usile mali ya mayatima. Kinachohitajika wewe ni ukae na mali ya mayatima kwa njia mzuri. Ima waweza ukatumia mali ya mayatima kwa njia mzuri, ukawa unamsaidia yule yatima, lakini usipatilize ya kwamba yatima yuko kwako na ana mali mazuri, mali yale ukabadilisha na yako mabaya, ama ukayachanganya kutaka kuyafanya yako mabaya yawe mazuri, kisha ukatumia kwa njia ya dharar. Qur'ani imekataza kwa sababu imetueleza ya kwamba ihifadhiwe mali ya mayatima kwa kushikamana na dini ya Allah Jalla Jalalu. Ihifadhiwe mali ya mayatima kwa kutumia katika mali yale kumnufaisha yule yatima. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khairun wa in tukhalitum fa ikhwanukum fid dini, masahaba walipokwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa masahaba wamechukizwa Na kuchanganya mali yao na mali ya mayatima. Aya hii iliposhuka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia kwamba fa ikhwanukum fi dini, kwamba mukae na wao vizuri, mule mali yao kwa njia mzuri. Na kama aya zitakuja kueleza kula kwa mali ambayo kwamba yataka kufaidisha wewe au kupa nguvu wewe, kama ulaji wa mali wa mayatima kuna sampuli mbili, kuna ghani, kuna na yule fakiri anayemsimamia yatima. Ikiwa ni ghani, yamekuja kuelezwa namna gani ambapo kwamba yeye yahitajika atumie yale mali ya mayatima na hali ya kuwa ni fukara. Almuhimu, changanya mali ya mayatima katika mali yako, lakini si kwa lengo la kumdhuru yatima. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, ni kwa lengo islahu lahum khair, kuwatengezea mambo yao ni khairi, kuwafanyia mahitaji yao ni khairi. Usiwe wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wanazuoni wakaja wakaeleza hukumu ya kuchanganya mali ya yatima katika mali yetu. Mwenyezi Mungu aliruhusu wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, kuchanganya mali ya mayatima, mali yao na mali yenu. Bimaana wakati unachukua chako unaweka chake ili mununue vyakula na vinywaji, raf'an lilharaj wa daf'an lilmashaqqati, sawa, bisharti an yakuna dhalika biqasdi lislah, qul islahu lahum khairun, na kufanya uadilifu. Uweza ukachanganya ukanunua chakula ukanunua mashrubati, lakini kwa njia ya islahi lahum khairun, kama Allah alivyoeleza qul islahu lahum khairun wa in tukhalitum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, kwamba mchanganyo ule unaochanganya Mwenyezi Mungu ajua yule ambaye kwamba anayechanganya kwa njia ya islahi na anayechanganya kwa njia ya ufisadi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ajua. Aya hii ilipoteremka, Ibn Abbas asema sababu ya kuteremshwa, na Qurtubi anavyosema, ni pale Allah Jalla Jalaluhu alipoteremsha wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya hasan innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, wale wenye mayatima waliinuka na mayatima wale wakawa ni wenye kutoa mali ya mayatima katika vyakula vyao na vinywaji vyao, akawa mali ya mayatima yanafadhilishwa, wakawa hawatumii mali ya mayatima, hutumia yale yale yao, shafahamiana, ili wapate kule. Likawa zito kwa wao, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayatoshi mali yetu ya Rasulullah, kuna haya mali ya mayatima tuweza kuongeza kidogo, kwa sababu umeambiwa wala taakulu amwalahum wala taqrabu mala alyatimi illa billati ahsan, tumeyatenga. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kwamba wao imekuwa uzito kwa wao, Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslihi. Aya hii imeeleza mukhalata, kuchangamanisha tende kwa tende, mchele kwa mchele, ili kile ambacho kwamba ni cha wali ambao ana watoto wake hakitoshi, aongezee kidogo ambacho ni cha yatima kiweze kutosha katika maslahi yao, lakini isiwe ni kwa njia ambayo kwamba ya kumdhulumu, achukue cha yatima kipiko wale watoto wake wote, ndio makosa, ndio ni makosa. Kwa hivyo tungependa kuambia wale ambao kwamba wana mayatima chini yao, na mayatima wale labda Mwenyezi Mungu amewaruzuku wana mali, changanya mali yako na mali ya mayatima kwa njia ya islahi. Usichanganye mali yako na mali ya yatima kwa njia ya ifsadi, kwa sababu wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Mwenyezi Mungu amjua fisadi kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kufanya wema kwa mali ya mayatima, na hujakatazwa kula mali yatima, lakini utakapokuwa ni mwenye kula kwa njia ya dhulma wa udwanan, basi innahu kana huban kabira. Inshallah Tuko bado na yatima, tuendelea nayo. Almuhimu ni tufahamu mali ya yatima yatumiwa vipi. Ikiwa wewe una yako na yatima una yako, ni kwamba mwaweza kuchanganya kwa njia ya islahi kwa yule yatima, lakini usitumie mali ya yatima ukataka kujifaidisha nayo, yako umeyaweka, au usitumie ukatoa yako machafu ya mayatima mazuri ukayawekeza kwako, au ukaingiza yako katika yale mali ya mayatima ili yako pia yawe ni safi. Hivyo ndivyo imekatazwa na Allah Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim, kula mali ya mayatima au kuchanganya mali ya mayatima kwa njia au kwa njeo ya ufisadi. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.